Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ma'ashara al-hadirin, uhayyikum bitahiyati al-islam al-khalida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadirin, awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye uhai wetu sisi ukatika kudura zake, ma baina al-ghamdataini yuhawilu al-hal ila hal. Mungu pamoja na mbio zake, mbio zetu sisi sote tunazohangaika na mambo mengi tuliyokwenda nayo na tamaa nyingi ya mbio zetu za maisha na kupanga mambo mengi, lakini ma baina al-ghamdataini, kupesa kwa jicho, kufumba na kufumbua, Mungu anabadilisha kutoka hali moja kwenda katika hali nyingine. Sasa hivi waweza kuwa uko hapa ndani wasikiza darsa au ulikuwa tukiswali pamoja, ghafla kuna jambo alikimbilia hapo nje, wakutana na gari na kuchukua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Falnaudhu billah, Mungu atunusuru kwa hilo. Kwa hiyo wakati tukikaa na tukiamka, ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini na maandalizi yetu tuyafanye kwamba leo ndio wakati wangu niliokuwepo na uliopita ni wakati niliochezea. Sidhani katika sisi mtu akajitathmini kutokana na yale aliyotoka nayo kule nyuma mpaka hapa alipofikia kwa miaka aliyokuwa nayo. Lau kama Mungu ataka amchukue au hata asimchukue, aitathmini tu kwa nafasi yake, ni mambo gani ambayo ya kheri yeye ameyafanya, halafu labda aweza akajifakhiri nayo mambo kama hayo, kwamba yeye akakaa kwa mambo kama hayo kwa muda wa miaka 40, 50, 60, 60 kwa wengine walio na 60, kwa 30 na wengine na 30, miaka 30 na afya njema Mungu aliotupa mpaka hivi leo, una yapi ya fahari ambayo waweza ukajinufaisha nayo hayo? Lau kama Mungu anichukua, walillahi alhamdu, kwa haya naweza nikapona. Utakuta ni habaa manthura. Ukifanya moja zuri utafanya 11 mabaya, kwa sababu ndo nafsi zetu zilivyo Mungu alivyotuumba. Inna nafsa la amara, yaimarisha mabaya mno. Nafsi yamchukua mwanadamu kumpeleka katika maovu mno. Nafsi ina nguvu zaidi kuliko shaitani 70. Shaitani hana pawa kinyume cha nafsi yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, turudi tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema, kutuingiza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi wa rehma, ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa maghfira. Kama ilivyo kwamba mwezi wa Ramadhani ukiingia wainana na jina lake, shahru Ramadhani. Neno hili Ramadha ina maana ya kuyayusha. Ramadha lina maana ya kule kuyayusha, kuyayusha au kuchoma. Kwa hiyo Ramadhani ikiingia, Ina kazi ya kuyayusha madhambi ya waumini, lakini yale madogo madogo, sio yale ambayo kwa chronic ya makubwa ya shirki na mengine. Lakini haya madhambi ya kungwao kungwao yote, Mwenyezi Mungu ana kazi ya kutupigia msasa, kutusamehe samehe. Kuna madhambi ya kungwao, kuna madhambi ya kutazama, madhambi ya kutukana, madhambi yale madogo madogo. Na sana sana ni haya madhambi ambayo kuwa yako kati yako wewe mja na kati ya Mwenyezi Mungu. Maana dhambi kuna aina mbili. Kuna dhambi ambazo kuwa ni za mwanadamu na kuna dhambi ambazo kuwa ni za Mwenyezi Mungu. Kuna dhambi ambazo kuwa wewe wazifanya, wamkosea Mungu lakini kupitia mwanadamu, wasengenya, wadhulumu, dhulma yako, sengenya yako hii humsengenyi Mungu wala humdhulumu Mungu. Unayemdhulumu nani? Ni mwanadamu. Kwa hiyo dhambi za kumsengenya mtu na kumdhulumu mtu, hata ukienda chini ya mgongo wa Alkaaba ukitubia, hutosamehewa dhambi hizi. Kwa nini? Dhambi hizi zilipitia sehemu nyingine, hazikuwa ni za moja kwa moja kati yako wewe na Muumba. Uliyemsengenya ni huyu, ni lazima akusamehe huyu kwanza, ndiyo Mungu akusamehe. Uliyemdhulumu ni huyu, ni lazima akusamehe huyu kwanza katika dhuluma yake uliyomdhulumu, halafu ndiyo Mungu aipitishe huo msamaha wako. Lakini kutukana, ni umetukana au umekosea madhambi yako ya kikawaida, umemshirikisha Mwenyezi Mungu, ni wewe na yeye Mungu. Hii shirki inaweza ikawa ni ndogo kuliko dhambi ya kusengenya, maana hii kumwomba Mwenyezi Mungu, Mungu anakusamehe. Kuna kisa kimoja ambacho lengo ni kutaka kufikisha kutazama uzito wa dhambi ambazo zinapitia kwa mwanadamu. Manake ni hadithi, lakini rawahu simjui. Lakini sasa tunachotaka ni nini? Ni kuangalia hali iliyotokea na hali sisi tunazokwenda nazo. Katika wakati uliopita, jenerali mmoja wa jeshi alimuona mtu mmoja mzee. Yule mtu mzima au yule mzee ana mke mzuri, kijana. Kwa hiyo yule general alimpenda mke wa yule mzee. Kwanza akimwangalia hafanani naye kutokana na ile uzee wake. Kwa hiyo alichokifanya ni nini? Ni kumchukua yule mzee ampange katika watu wanaokwenda pigana vita, kwa kutumaini katika nafsi yake huyu atakwenda uliwa, na akiuliwa huyo mke basi itakuwa itampata, atakuja kumwoa. Basi akalifanya lile, akampanga yule bwana waliokwenda vitani, akaenda akapambana vita, akapigana, akauliwa. Wanaokwenda vitani ni watu mashababi wenye nguvu, wampanga mtu mzee. Kwa hiyo kenda akapigana, akauliwa. Kutokana maswahaba ni watu wa kweli na ni wacha Mungu, akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza vile alivyofanya. Ya Rasulullah, mimi nimefanya jambo hili, nimempanga mtu fulani, lakini lengo ni fulani.
Sasa mimi nimemuoa yule mwanamke. Mtume amwambia umemdhulumu, kwa hiyo nenda akamtake msamaha. Je, nitamtakaje msamaha mimi na hali ya kuwa kashakufa na kashazikwa? Nenda mpaka kwenye kaburi lake, mwite kwa jina lake, ya fulani bin fulani, qum biqudrati llahi wa rasulih, au ukhruj biqudrati llah, hebu toka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu ashindwa kitu? Inna la marduduna fil hafira, Mungu aweza kumrudisha mtu akiwa katika mifupa yenye kuchakachika. Kwa hiyo akaenda akamwambia yule bwana ya fulani, akatoka akamwambia, bwana, mimi nimekuja, kilichonileta ni kukutaka msamaha kwa mambo yote niliyokosea, naomba unisamehe. Yule bwana amwambia, nimekusamehe fi dunia wal akhirah. Yule akarudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kufa vile vile, na yule akarudi zake kwa bwana Mtume na kumwambia, nimeshamaliza kazi. Umesemaje? Ambaye nimemwambia nisamehe kwa yote niliyokukosea. Akasemaje? Akasema nimekusamehe. Amwambia hajakusamehe huyo, kamweleze ulilomkosea ni nini. Tuko pamoja? Karudi kamuite tena na umwambie tena. Akenda ya fulani fulani, simama kwa kudra za Mwenyezi Mungu na uwezo wake, hebu toka. Akasimama. Mimi nimerudi tena. Haya, wasemaje? Bwana, sikiliza, nilichokukosea pale sikukwambia wewe. Yule mke wako uliokuwa naye mimi nilikuwa nampenda, lakini nitampataje mke yule? Niliamua nikupange wewe vitani, ukapigane vita uuliwe, alafu nije nimuoe mke yule. Kwa hiyo nimekuja na kutaka msamaha, unisamehe. Amwambia sikusamehe fi dunia wala akhira. Yule akarudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akafa. Tupo hatupo? Kwa nini? Ukali wa dhambi na dhulma unayomfanyia mtu si rahisi kukusamehe. Je, haya tunayoyafanya katika kusengenyana, katika kudhulumiana kwa siri, wamsengenya huyu bwana kutokana na jambo hilo zito alilokuwa nalo. Sasa leo wewe watakupa muombe msamaha, utamweleza jambo lile ulilomsengenyea, kesho ulimsengenya mbele za watu. Kwa hiyo turudini kwa mwezi ni mtukufu wa Ramadhani. Mungu atusamehe anayetusamehe, lakini kuna makubwa tunayoendelea kuyafanya, haya yatabakia vile vile. Kama twaweza tufuatane, hatuwezi ila yaumil qiyama, hukumu zetu zitapitishwa, na ni dhulma, ndiyo hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nimeingia sehemu nyingine ambayo sio unwani ya niliyopewa. Mada niliyoambiwa ni dirasatul ilmi wastimaihi, ni kuhudhuria darasa za ilmu na kusikiliza kwake. Kuhudhuria darasa za ilmu na kusikiliza kwake. Kwa hiyo hapa tupeane faida kwa hizo dakika chache ziliyopo kuhusiana na kule kuhudhuria kwetu darasa kama hizi. Hivi sisi ambao twabaki katika kuzihudhuria na kukaa katika kitambo hichi, nini faida yetu tunayoipata? Kwanza tukiwa duniani, pili tukisogea akhera. Nikianza na maneno ya Sheikh Muhammad Amin al-Kurdi, asema Min al-a'mali al-matluba almuthabu alaiha afdal athawabi la siyama fi shahri Ramadan dirasatu al-ilmi wa istimai. Katika mambo mazuri kabisa, mambo ambayo Mwenyezi Mungu anatoa thawabu, lakini thawabu zilizokuwa nyingi, basi ni hizi darasa za ilmu pamoja na kuisikiliza kwake. Ni hizi darasa za ilmu Mwenyezi Mungu hutoa thawabu nyingi mtu kuzihudhuria akiwa na kitabu au kwa mfumo wa kusikiliza. Kwa vile darasa za ilmu zina fadhila nyingi, ndio mashekhe wetu, viongozi wetu wakapendelea ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutuwekea vikao kama hivi vya muda mchache, ili tuachane na mambo ambayo yaweza yakatutelezesha kidogo, tukusanyike japo kwa dakika 10, 15, angalau Mwenyezi Mungu atupe yale yanayopatikana katika vikao kama hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika ubora wa kuonyesha hizi ilmu na vikao vya ilmu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la antaghadua fata'allama ayatan min kitabillah khairun laka min an tusalli mi'ata raka. Mtu ambaye anatoka nyumbani au anarauka, anatoka asubuhi nyumbani akakusudia kwenda kujifundisha aya moja tu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni bora mtu huyo kuliko kuswali rakaa 100 za sunna, kuliko kuswali rakaa 100 za sunna. Mtu ambaye atoka kwenda kujifundisha aya moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ni bora kwa mtu huyo kuliko kuswali rakaa 100 ya sunna. Qul huwallahu ahad, hiyo ni aya moja. Basi kwenda kukaa kikao mtu akaifuata qul huwallahu ahad, na mtu ambaye akiamua aswali rakaa 100, mwenye qul huwallahu ahad ana thawabu nyingi na fadhila kubwa, kinyume cha huyu mwenye kuswali rakaa 100. Akaendelea mtu akasema, wala antaghadua fata'allama baban min alilmi umila bihi au lam yu'mal bihi khairun laka min an tusalli alf raka. Pia mtu ambaye atatoka nyumbani akakusudia kwenda kujifundisha mlango mmoja tu wa ilmu, halafu mlango huo akautumia au asiutumie, lakini ni bora kwake kuliko kuswali rakaa 1000. Tuko pamoja? Tutarudi. Akaendelea kusema katika kuvionyesha vikao kama hivi ambavyo kuwa tumekaa, mtu ambaye anazihudhuria majlisi kama hizi au anakusudia kuifuata majlisi kama hii, kuna mambo saba yanampata. Tutaje mamoja ama mawili kwa muda. Kullu qadamin yarfauha wa yadaha fi dhihabi li talabi alilmi yakunu kafarata lidhunubi wa rafa'a lidarajati wa ziyadatan fil hasanat. Mtu anayekusudia kutoka kwenda katika kufuata hivyo vikao vya ilmu ama kuitafuta hiyo aya moja, Mwenyezi Mungu, kullu qadamin yarfauha, kila hatua anayoinyanyua na hatua anayoiweka kunampatikania yeye kufutiwa madhambi na kunyanyuliwa kwake daraja, wa ziyadatun fil hasanati, na kuzidishwa kwake katika mema.
Hili linamkuta mtu ambaye kuwa atoka akakusudia leo kwenda kupata aya moja, halafu akaenda katika kazi zake nyingine. Tuko pamoja? Jingine, lau ghufira li ahadi min ahli almajlisi, lau atakamsamaha mtu mmoja katika sisi tuliokaa, lau mtu mmoja anataka msamaha, amwomba Mwenyezi Mungu amsamehe, Mwenyezi Mungu akamsamehe mtu huyo, yashfau fi ghairihi, Mwenyezi Mungu anampa msamaha na mwingine pia aliyekaa aliyelala. Angalia fadhila na ubora unaopatikana. Ndugu hadhirin, hebu tutazameni ubora wa ilmu kabla hatujaendelea na yanayopatikana katika hizi majlisi za ilmu. Haijalishi wakati huo umekaa waelewa, wakati huo umekaa wasinzia, au umelala kabisa, maadama upo hapa umezihudhuria majlisi ya ilmu, msamaha wa Mwenyezi Mungu unakushukia na Mungu anakuhafidhi na madhambi tangu kukaa kwako mpaka kutoka kwako, na wanaandikiwa wewe katika ibada tangu kukaa hapa mpaka kuondoka kwako. Hizi haziyumbi thawabu hizi. Sikwambii kukaa huku ulikokaa wewe kesha ungeongeza na nia ya itikafu. Tupata hasara tunapokaa kama hivi tukasikiza darasa halafu hatuna nia za itikafu. Mtu atie nia pamoja ya itikafu kwa kusikiliza darasa, kwa hiyo atapata vitu viwili double. Kwa hiyo majlisi za ilmu ubora wake na fadhila zake, lakini kule Mtume asema yashinda swala. Hebu turudi sasa kidogo, kwa nini swala ishindwe na aya moja au na mlango mmoja? Wewe waweza kuja sehemu ukaenda ukajifundisha mlango mmoja wa tohara, ikawa wewe umeshafaulu kuijua tohara yako, lakini yule yeye alikurupukia kwenda kuswali. Hebu tuzitazameni hizi swala tunazoziswali sisi, tutathminini hizi swala zetu tunazoziswali. Mimi na wewe hatukupata bahati ya kuingia madrasa mapema, tulikuwa na majambo yetu mpaka tukawa watu wazima, mpaka tukaoa. Baada ya kuoa tukawa sasa tumeshughulishwa na kazi zetu, lakini halafu mtu akaona hapana, mimi kunako ninapotea sasa, acha nialau nipate dakika mbili tatu nende nikasikilize darasa. Lakini huku kuna miaka 20, 30, 40 imekwisha kupita ya umri wako kukaa darasani, na wewe umeshaoa. Katika darsa ndiyo ambapo utapata wewe kuijua tohara yako. Sasa wewe hukukaa madrasa ukaijua tohara, ni lazima wewe utakuwa una janaba na mtu mwingine atakuwa ana hedhi na atakuwa ana nifasi, na mtu huyu hakupata mafunzo ya josho la janaba linavyoogwa au josho la hedhi na nifasi linavyoogwa. Sasa wewe kwa muda wa miaka 30 waoga josho la janaba ambalo hukulipata mafunzo yake, wala josho la hedhi na nifasi kwa hao watu dada zetu na mama zetu hawakuyapata mafunzo yake. Kama pia tuwasikia wengine, mtu yuko ndani ya hedhi, akimaliza hedhi au nifasi endaoga josho, lakini ana kavaa kofia, maana ana nywele zake hasitaki zimpate maji. Mtu huyu ataingia chooni na ataoga na atamaliza.
Atatoka, atajitia perfume nzuri na atavaa nguo nzuri, hana tohara. Kwa muda wa miaka 20 mtu huyu yuko hivi, ana hedhi kwa muda wa miaka 20 na janaba kwa muda wa miaka 20. Tuko pamoja? Sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, maana yake ndio hapo sasa, sisi ndio sisi waingia chooni, waoga, yale maji unayoyaoga yapiga hapa chini, yaingia ndani ya ndoo, na yale yale ndio unayachukua unajimwagia kwenye ile ndoo, na hapo hapo tayari waona umetoharika, unavaa nguo zako, waenda msikitini. Ukifika msikitini, waingia kule chooni. Kule chooni utafanya haja zako, utachukua maji yale, utafungua ndoo, utajitoharisha. Swali, wamjua aliingia chooni kabla ya wewe na taratibu zake na mandhari yake? Mwingine kaingia kusimama akakojoa, inapiga kwenye sinki, zaingia kwenye ndoo na najisi kwenye ndoo. Wewe ulipofika ukafungulia maji kwenye ndoo ile, halafu ukachukua na maji yale ukastanji, mle mmechanganyika na najisi, na wewe umejitapaka za najisi, watoka kule unakuja kuswali. Pana swala hapo? Tuyafanya hayo hatuyafanyi? Jingine, kama wewe hukai darasani, mambo haya huwezi kuyapata. Hebu mtu ajitathmini yeye kwa nafasi yake, nguo yake ya ndani ile aivae kwa muda wa siku 2 mpaka siku 3, chupi yake. Alafu hebu ukataka vaa ile siku ya pili au ya tatu, hebu inuse ile nguo yako ya ndani, ukiinusa yanuka mikojo. Kweli si kweli? Semeni jamani, sio sisi ni nguo za ndani. Ni kweli. Miko ile harufu ya mikojo ile yatokea wapi? Na mimi naenda chooni na stanji vizuri na natumia na maji, lakini baada ya siku 2 nguo yangu ya ndani ile nikiinusa yanuka mikojo. Kama nguo yangu ambayo nilivaa kwa muda wa siku 2 yanuka mikojo, lakini ndani ya siku 2 alikuwa sina swali nayo mimi. Je, kwa hizo siku 2 kwa nguo hii ya mkojo itakuwa pana swala hapo? Ndio pale Mtume aliposema mtu aweza akaswali swala kwa muda wa miaka 40, alafu kusikubaliwe swala yake hata ya siku hiyo moja. Lakini huwezi ukakaa darasa kwa muda wa siku 3 ukose thawabu. Swala ina shuruti, swala ina nufudhi na itidali, lakini darasa za ilmu hazina nufudhi wala itidali. Swala, watu wa sheria watuambia kwamba ina nufudhi, ina kule kuhesabiwa kwamba ni swala, lakini inakupita pia kwamba hii ni swala imepita. Kuhesabika kuko dhahiri ni kwetu sisi, lakini kupita ni kwa Allah, na ndio anayejua ni swala ya nani inapita ama haipiti. Mfano, tulikuja mapema tukahudhuria masjidi, lengo tuangojea darsa, lakini pale ulipokaa ukajilaza, ghafla wamsikia imamu wa Allahu akbar Allahu akbar akimswali, alafu wewe ukaamka ukaswali. Kwa hiyo kuswali kule wewe umeswali, wahesabiwa umeswali, wewe unahesabika kwamba umeswali, sehemu ya kwanza. Lakini katika taratibu zako uliondoka nyumbani una udhu, halafu ukaenda ukapata mahali ukaingia chooni au ulichangukwa na udhu na ukajitambua kwamba mimi nimechangukwa na udhu, lakini ulivyokuja msikitini ukajisahau ukaswali, ukaonekana kwamba una udhu, wahesabika umeswali. Lakini swala isiyokuwa na udhu Mungu anaipokea? Haipokei. Lakini sisi hatuna hayo. Ndani ya dakika moja mtu kaingia katoka. Sasa Kule kujikohoza kohoza ile mikojo ikitoka katika ule mrija wake, ni mfano wa kwamba hebu chukulia ule mpira ule wa drip, utie maji ule mpira ujaze, alafu uachie, ufungulie, maji yale yatatoka yote. Lakini kwenye kule kutoka yale maji, si kuna matone matone yatakayokuwa yameganda mle pembeni? Ndiyo mrija wa mikojo ulivyo. Maadama wewe hukukaa vizuri, hukujikohoza kohoza, hukufuata taratibu za kule chooni, ushaukaona mikojo yako imemalizika ile iliyokukaba sana, utachukua maji hayo masafi mazuri, mfano utayamwaga yale, kisha utachukua maji utajitoharisha. Lakini wakati waondoka waenda zako, ile mishindo mishindo wakwenda na yale maji, ile tone linasogea kidogo, linasogea kidogo, kwa hiyo ile la juu likalipata na la chini linachukua kasi, linakwenda linatoka, likitoka linagusa katika nini, linaingia katika chupi zetu za ndani. Kwa hiyo muda wa siku moja mbili waisikia chupi yanuka mikojo, lakini hukutambua kwa nini, kumbe ni taratibu zile. Tutayapataje haya? Lazima tuzihudhurie darasa ambazo tumezipuuza. Hadhirini. Sheikh Nende pale. Kwa hiyo ndugu zangu hadhirini, mimi nisimamie hapa yaliyoelekea ama yaliyofaa, Mwenyezi Mungu ajalie tuyadhibiti. Ambayo kuwa nimepungua, basi ni vizuri hapa hapa mtu akauliza au akanirekebisha, na imani hapaharibiki jambo. Mwalimu wangu yupo, shekhe langu yupo.